Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Ni vijana wa Tanzania, Taifa Stars, kuelekea katika michuano ya CHAN 2024 tarehe 2 mwezi wa 8 pale katika dimba la Benjamin Mkapa ndipo ambapo utakwenda kufanyika ufunguzi mkubwa wa kihistoria, ufunguzi wa aina yake. Na hizi nyuma yangu ni hamasa za vijana wa Tanzania. Wako hapa watu wa rika zote, watoto, wa mama, wa baba, wa kaka, vijana wako hapa kuhakikisha kwamba wanahamasisha vijana wa Mbagala Zakhem na Tanzania yote kiujumla kwamba tarehe 2 mwezi wa 8 tukutane pale katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo takwenda kufanyika ufunguzi wa kihistoria. Ni mechi ya CHAN, michuano ya CHAN tarehe 2 mwezi wa 8 2025 ni Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso. Utakwenda kufanyika mchezo pale, mchezo mkubwa kwelikweli. Wanajeshi 11 watashuka pale dimbani kwenda kukabiliana na Burkina Faso. Nini kitakwenda kutokea? Mimi sijui, hayo ni mambo ya mchezo, lakini nikwambie tu tuko hapa Mbagala Zakhem na hizi ni hamasa kuelekea katika mchezo wa ufunguzi, mechi ya aina yake, mechi yenye ladha ya aina yake. Wanajeshi wako kamili gado kuweza kukabili mchezo dhidi ya Burkina Faso. Nini kitajiri hapo katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2025? PMTV tuko hapa kuhakikisha kwamba unashuhudia matukio yote ya hamasa zote zikiendelea hapa katika mitaa ya Mbagala Zakhem. Vibe kama ambavyo nalishuhudia ni kubwa kweli kweli. Nini kitakwenda kutokea? Hayo tuwaachie wachezaji, lakini kama Watanzania tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 2 kwa sababu mambo ni moto kweli kweli. Unaambiwa usikubali kuhadisiwa. Wako hapa watu wa timu zote, lakini leo hapa wamevalia jezi za Tanzania, kwa maana jezi za Taifa Stars kuelekea katika ufunguzi wa michuano ya CHAN. Ni Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Endelea kutazama, lakini yuko hapa afisa habari wa Tabora Christina Mwagala, mwanadada yuko hapa, semaji naye nakwambia hapa hakuna utabora, hapa ni mambo ya Taifa Stars, mambo ya Tanzania. Christina, uko vizuri?
Salama vipi hali?
Naona vibe kama lote. Watu wa Mbagala wamesurprise hichi kitu.
Kwa hiyo ulikuwa unashtuka unaangalia unapocheza au ulikuwa unakosea?
Nini?
Nilikuwa nakosea, nilikuwa napatia.
Ulikuwa unapatia bwana, umeburuza.
Ndio, ni kusema ukweli nimefurahi. Nimekuwa happy kwa sababu nimekutana na vijana na tupo katika hamasa ya kitaifa, na tukio kubwa ambalo liko hapa ni ufunguzi wetu wa hamasa kuelekea katika michuano yetu ya CHAN ambao tunakwenda kuanza tarehe 2 ya mwezi wa 8. Na kipekee zaidi ni kwamba Tanzania tunakwenda kuwa wenyeji wa hii michuano na tunakwenda kuanza mechi yetu ya kwanza Tanzania na Burkina Faso, na sisi ndo kama hosti katika hii michuano. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo lazima tutoke majumbani mwetu tuje tuweze kutengeneza hamasa kubwa ya kuweza kuhamasisha wananchi wengine ili twende katika kuwa kitu kimoja. Makocha wetu wameita timu ya taifa vijana wazuri sana na wapo Karatu wakiendelea na haya maandalizi. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa. Kuna maandalizi, mimi najua mpira. Kuna maandalizi ya ndani ya uwanja, wachezaji, mabenchi la ufundi. Lakini tunapokuja huku nje ya uwanja katika hamasa pia, haya ndio yanakuwa makubwa zaidi. Kwa sababu vijana wetu wanapokwenda uwanjani kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, na ni kitu ambacho Tanzania tunakiweza, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu tunakiweza, tunapaswa kutengeneza sentensi moja kwamba jambo la taifa ni la kwetu sote. Kwa hiyo tunapaswa kila mmoja nyumbani, tusikae nyumbani kwa sasa hivi. Tusikae nyumbani, tuendelee kuhamasishana ili kila mmoja ajue kabisa kwamba tarehe 2 ni ya kwake. Yaani mimi nitakuja nitakuchukua Betha, tuondoke tuende uwanja wa Taifa, na wewe na majirani zangu pale Segerea nitawakusanya.
Na yule jirani yako kipotoshi.
Na jirani yako Kipotoshi pia nitamchukua, nitamwambia twende tarehe 2 Benjamin Mkapa, kuna jambo la kitaifa linakwenda kufanyika. Na si Tanzania ninavyokiona kikosi kile na kwa namna ambavyo Tanzania tunavyojua mpira, ina maana kombe la CHAN linatakiwa libaki hapa Tanzania. Sisi ndo tuna ufunguzi unaanzia hapa. Kwa natakiwa na kombe pia libaki hapa. Ni kitu ambacho kinawezekana. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuwe salama, lakini watu tuache kukaa majumbani, tutoke majumbani twende uwanjani na tukiwa tumevaa jezi za taifa kama hivi ambavyo mimi leo nimevaa.
Umependeza kwanza.
Asante na.